Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Ninawasalimu katika jina la Bwana. Asubuhi ya leo pia niwaalike wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa vipindi vyetu vya Morning Watch kwa ajili ya vipindi vyetu asubuhi ya leo. Mungu ametupatia upendeleo wa kuwa hai asubuhi ya leo, nami ninawaalika kujifunza pamoja nami kwa namna ya pekee. Tusikie Bwana anataka nini kwetu asubuhi ya leo. Kwa kuwa tunaenda kuanza sehemu ya kwanza ya vipindi vyetu, ni wasihi tuombe pamoja. Baba yetu mwema mbinguni, Mungu mkuu, muumbaji wa ulimwengu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tunakuhimidi, tunakuabudu, tunakutukuza mfalme, maana umestahili. Asante kututunza tulipopumzika, asante kutuamsha salama, asante kutupatia nafasi ya kuisikia tena sauti yako asubuhi ya leo. Ni upendeleo tu Bwana, na hivyo tunakuja kwa unyenyekevu chini ya msalaba, tunaomba utuinue tufai kuwepo mbele ya madhabahu ya kiti cha enzi asubuhi ya leo tunapokuabudu, ukituwezesha pia kukuabudu katika roho na kweli. Zungumza nasi kwa neno la uzima, watoto wako mahali fulani wakiwa tayari kuisikia sauti yako Bwana, jaza wingi wa Roho Mtakatifu ndani yetu, ili yale ambayo ni makusudi ya mbingu asubuhi ya leo kwa ajili yetu Bwana tukayatambue. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia. Asante kwa sababu utatenda, sio kama tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe, kwa jina lako Yesu, amina. Masomo yetu asubuhi ya leo ni katika mwendelezo wa masomo ya asubuhi ya kesha. Hivi unatambua au ninatambua ya kwamba ninayo siku ya leo tu, maana ya kesho siijui? Je, unalitambua hilo? Na hivyo ninapaswa kutenda yote yanayowezekana kwa leo, hususani ya mambo ya rohoni, ya kumtafuta Mungu wa mbinguni kwa jinsi ya rohoni, maana sijui kama kesho nitafika, sijui hata kama baadaye nitakuwa hai. Je, unatambua ya kwamba unayo siku moja tu kwa ajili ya mambo yako ya umilele? Unayo siku moja tu kwa ajili ya kushughulika na mambo ya rohoni. Tunayo kazi ya kufanya kama askari wa msalaba kupata ushindi, kwa kuwa hatupaswi kutokutazimishwa wala kutozitambua hila za shetani. Sharti tuzitambue. Tunaomba na kukesha asije shetani kutunyang'anya na kutufanya tusahau hitaji letu la maombi, hitaji letu la kuwa na hadhari na kukesha katika hilo. Yesu akiwa na wanafunzi wake kule bustanini Getsemani, akikabiliwa na mateso, anawaambia wanafunzi wake katika Mathayo sura ile ya 26 mstari ule wa 41, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Mwandishi wa kitabu cha Marko, Marko mwenyewe anasema pia katika Marko sura ile ya 18 mstari ule wa 38, Marko 14:38, Yesu anasema maneno hayo hayo ambayo Mathayo pia ameandika, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kwa kuwa tuko vitani, kwa kuwa shetani yuko macho akizunguka zunguka akitafuta mtu ili ameze, wajibu wangu na wako ni kuhakikisha ya kwamba ninakuwa na wasaa na Mungu, wasaa wa kumwomba Mungu. Yesu akiwaambia wanafunzi wake, anawaambia kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Asubuhi ya leo ananiambia mimi na wewe ya kwamba tunapaswa kukesha kwa sababu shetani yuko macho, yuko kazini wakati wote, anatafuta nani wa kuangamia naye. Na Bwana ananialika mimi na wewe asubuhi ya leo kuhakikisha kwamba tunakesha katika kuomba, tunatumia muda wetu katika maombi, kuongea na Baba unaye sirini, kuongea na Mungu wetu, kumweleza mahitaji yetu ya siku, kumwambia Baba yale ambayo ni ya moyoni, na yeye atafanya. Katika vita ya Kikristo, kama hatutakuwa makini, jicho moja kwa adui na jicho jingine kwetu wenyewe, tutasababisha kuingia katika mtego wa shetani. Nikigeuza macho yangu kutoka kwa Mungu, nikaelekeza jicho moja kwa mwovu na lingine kuitazama nafsi yangu, niko hatarini kupotea, niko hatarini kujikuta katika majaribu. Usalama wako pekee, usalama wangu pekee, usalama wetu pekee hutegemea hali za mioyo yetu. Mungu atatusaidia kuhakikisha kwamba tunamtegemea yeye, tunaenda kwake, vinginevyo sisi wenyewe hatuwezi kushinda, na kwa hakika tutakuwa tumeikosa mbingu. Bwana anatualika asubuhi ya leo ya kwamba tumtegemee yeye. Ukisogea kidogo tu kutoka kwenye nuru, ukaiacha nuru kidogo tu, Na kujiendekeza katika mambo ya kujifurahisha kidogo tu. Kumbuka, kwa kuiacha nuru kidogo tu, umejiweka, nimejiweka katika mitego ya shetani. Linaweza kuonekana kwamba ni jambo dogo tu kuiacha nuru. Nasema ngoja niseme uongo kidogo. Lakini shetani anafurahi unaposema uongo kidogo. Unajiweka katika barabara itakayokutenga kabisa na uwepo wa Mungu, itakayokutenga kabisa na haki ya Mungu. Kwa kusema uongo kidogo tu, kwa kusema neno baya dogo tu, ninajiweka katika barabara ya maangamizi. Ninajiweka mwenyewe katika hatari ya kukosa nguvu za Mungu. Na hivi asubuhi ya leo hakikisha ya kwamba njia zako, njia zangu zinajulikana mbele za Mungu kwa kumweleza, kwa kwenda kwake kwa maombi. Lazima twende vitani kama askari hodari tunaomtegemea Mungu siku zote, maana ameahidi kutusaidia. Mtunga Zaburi ametuambia twende kwa Mungu, maana yeye ni kimbilio letu. Tumtumaini Mungu siku zote, tumwamini yeye siku zote, yeye ni kimbilio letu. Na hivyo tunaenda kwake ili tupatane naye kwa njia ya maombi. Tunamweleza yale ambayo ni mahitaji yetu toka moyoni, na yeye anaweza kutusaidia. Yaweza kuwa lazima kwetu kuachana na kila kitu ili tufikie hali ya kujisalimisha kwa unyenyekevu, tayari kuongozwa, kuelekezwa na kutawaliwa na mapenzi ya Mungu. Tunahitaji ujasiri, tunahitaji unyenyekevu, wenye imani kama vile ya mtoto mdogo kwa wazazi wake, yenye imani kama vile mtoto mdogo anavyowategemea wazazi wake, kwa upole, kwa kujishusha, kwa kuto kujitumainia sisi wenyewe, bali kumtumainia Bwana na kumwandama yeye. Kuwa na imani ambayo ni nyenyekevu katika Yesu, tunaweza kushinda. Ujiuliza asubuhi ya leo, ni sifa zipi za kitabia unazopaswa kujenga? Ni sifa zipi za kitabia ninazopaswa kuzijenga ambazo zitadumu milele ili nifae kuwa sehemu ya familia ya mbinguni? Je, muda wangu, muda wako, muda wetu unatumiwa vizuri kwa kusongwa na shughuli tu, au unatumiwa vizuri kwa kwenda kwa Bwana? Maana iko hatari ukasema nimeutumia muda wangu vizuri, lakini kutwa nzima umehangaika, umeshughulika na maisha ya kila siku, kazi za kila siku, ukuwa na wasaa na Mungu. Sikuwa na wasaa na Mungu. Tangu nilipoamka nimekuwa na shughuli tu za maisha haya na masumbuko ya maisha haya, sikupata muda wa kuzungumza na Baba. Je, nitasema nimeutumia muda vizuri? Maana sikuilisha roho yangu, sikuongea na Mungu. Bwana anatualika asubuhi ya leo kuwa na siku moja kwa wakati, angalau ndani ya siku hiyo moja niweke muda ambao nitakuwa nimeongea na Baba. Uzima wako wa milele, uzima wangu wa milele unategemea sana na unahitaji sana jitihada yako, jitihada yangu yenye uvumilivu mkubwa katika maisha haya, uvumilivu usiochoka, uvumilivu ambao unaweza kufanya kazi kwa ujasiri kwa kumtegemea Mungu. Na hivyo upaswe kufanya kazi ovyo ovyo, shagalabagala, utakuwa umetenda vibaya, nitakuwa nimetenda vibaya. Wakati ninaposhughulika na shauku zangu za kila siku kwa ajili ya maisha haya, unaposhughulika na shauku zako za kila siku kwa ajili ya maisha haya na mahitaji ya moyo wako na mahitaji ya moyo wangu, usisahau asubuhi ya leo kufungua moyo ili Yesu aingie. Usimfungie Yesu nje, nisimfungie Yesu nje. Maana anasema katika Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 20, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua, nitaingia kwake, nami nitakula naye na yeye pamoja nami. Asubuhi ya leo Bwana anapobisha katika milango ya mioyo yetu, anatamani kuingia. Na hivyo twende kwake kwa maombi, kumweleza ya kwamba tuko tayari Bwana, tumeifungua mioyo yetu, ingie. Tunakuja kwako kwa unyenyekevu Bwana, tupokee. Naomba ushughulike na maisha yetu Bwana. Fungua moyo wako, nifungue moyo wangu, ili Yesu aingie, afanye makao, afanye maskani. Nikienda na kumweleza haja zangu, ukienda na kumweleza haja zako kila siku, kila wakati katika maombi. Katikati ya shughuli nyingi, kumbuka kuomba. Katikati ya mambo yako ya kila siku, usisahau kuongea na Baba. Yeye ni kimbilio letu, na tukajenge tumaini letu kwake, Kwa mambo na maisha yetu yaliyosalia katika jina lake Yesu. Amina. Tunaelesha kipindi hiki kwa dakika chache, kisha tutakuwa na sehemu yetu ya pili ya mwendelezo wa masomo yetu, hususani kujifunza Biblia kwa mpango. Bwana kubariki wewe ambaye uko tayari na umeketi mahali fulani, umetulia mahali fulani kusikia Bwana anasema nini na wewe nami asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Amina.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.